Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Homa na uchovu wa siku 3 mfululizo havikumfanya mtaalamu wa lishe kutoka hospitali ya Aga Khan, Luiza Shem, kuhisi kama angekuwa na virusi vya homa ya dengue. Katika mahojiano maalum na MCL Digital Aprili 11, Luiza ametoa simulizi na kuzitaja dalili alizozipata kwa siku 3 mfululizo.
Ilianza kama last Friday, niliamka tu nikaendelea na shughuli zangu kama kawaida, then ghafla nikawa najisikia mwili ni mchovu. Huo uchovu ukaendelea mpaka on Sunday. Bahati nzuri nilikuwa naweza kuendelea na shughuli zangu kama kawaida, japokuwa nilikuwa najisikia mwili ni mchovu. Alafu kingine ambacho nilikinotice on Sunday, usiku nikawa na sweat sana. Nasikia napata kama fever. Kucheki temperature nikakuta ipo kwenye 39. Nikaenda tu nikaoga tu kawaida kupunguza joto. Kesho yake asubuhi ndo nilivyokuja kazini nikasema nifanye check up. Nikafanya check up ya vipimo mbalimbali, kuangalia let's say mkojo, kuangalia kama full blood picture. Kwa bahati nzuri vipimo vingi nilivyokuwa navifanya vikawa vipo normal. Nikarudi nyumbani, japokuwa bado nilikuwa najisikia tu ovyo. Jumatatu yake usiku sasa ndo nikazidi temperature ikazidi kupanda. Kwa bahati nzuri nilikuwa na paracetamol nikameza, temperature ikashuka, japokuwa ule uchovu, mwili kuishiwa nguvu nikawa bado naendelea nao.
Baada ya kufanya vipimo vya malaria na magonjwa mengine, bado akaonekana na tatizo mpaka alipoamua kupima virusi vya homa hiyo siku iliyofuata.
Then on Tuesday ndo nikasema ngoja nifanye another check up. But ile the first check up niliyofanya on Monday walicheki malaria, kukawa hamna malaria. Hii ya pili ndo nilivyokuja kucheki, nikacheki dengue ndo ikakutikana kwamba ipo positive. Nilivyopatikana kwamba nina dengue, kitu ambacho nilishauriwa hasa kutumia, niliambiwa ninywe maji ya kutosha pamoja na kutumia zile paracetamol hasa kwa sababu wakati temperature inakuwa ipo juu. Na kwa bahati nzuri kwa sababu nilikuwa na uwezo kuwa na thermometer, nilikuwa naweza kucheki temperature napojisikia mwili upo na joto kupita kiasi, kwa nacheki temperature ikiwa juu zaidi natumia paracetamol. Na kama nimetumia, nadhani nilitumia kama mara mbili tu peke yake. Kwa nilitumia siku ya kwanza nilivyoona temperature ipo juu, temperature ikashuka, then siku ya pili Jumanne usiku ndo nikatumia hiyo paracetamol mbili, basi sikutumia tena paracetamol. Nikaendelea na kunywa maji mengi. Bahati nzuri kwenye Alhamisi hivi nikawa nimeshapata nafuu vizuri tu.
Wizara ya Afya imesema wagonjwa 307 wamebainika kuwa na virusi vya homa hiyo katika mikoa ya Dar es Salaam na Tanga kuanzia Januari hadi Aprili 2 mwaka huu.
Hadi kufikia tarehe 2 Aprili mwaka huu, kati ya watu 470 ambao tuliwapima, watu 307 wamethibitishwa kuwa na virusi au walikwisha kupata ugonjwa wa dengue.
Hata hivyo, wizara imesema katika matibabu imezitaja dawa zenye diclofenac kuwa si salama kwa wanaougua homa hiyo. Dengue imewahi kuripotiwa katika miaka 2010, 2013 na 2014. Watu wengi wanaopata ugonjwa huu hawaumwi sana, unakuwa na dalili za malaria. Wachache wanaweza kuwa na hali mbaya zaidi kama vile kutoka na damu na kupata shinikizo la chini la damu.
Mmojawapo ni kuhakikisha kwamba haujiachi wazi muda mrefu, kwa sababu homa yenyewe unaipata kutokana na mbu ambaye anakung'ata. Kwa hiyo ni ku make sure hujiachi wazi muda mrefu, pia kutumia neti au kwa yule ambaye anaweza kupata hata yale mafuta au ile lotion ambayo unaipaka kwa ajili ya kuzuia mbu wa kung'ata, nao ni ushauri mmoja ambao nilipata.